Yaani mwenzako sasa hata sijui yuko wapi. Yaani sijui kwa nini anakuwa anazurura zurura hivi. Chakula hiki hapa. Mama Kisela amenacheka sema mkifika ni wapi? Sasa hicho hapo ule nusu umwachie mwenzako. Hata sijui umeenda kuzurulia wapi. Na hizo soda nimesahau. Mgawane. Sasa wako ule vyote.
Ani chakula kidogo hichi eti nimwachie. Mnaniona chizi.
Ganda. Leo nimekupatia kweli kweli. Yaani hapa ningechelewa kidogo tu nisingekuta chochote. Cha biriani hicho. Deki. Wewe, sina kugandisha, unasikitika nini? Karibu kunusa harufu. Unaona hiyo? Nyama kubwa kubwa. Alafu hiyo nyama. Mzee baba. Ganduka. Ambulia kulamba hapo.
Hivi wewe Sele, wewe ni binadamu kweli wewe? Mbona una vitendo vya kikatili namna hii? Mimi bado nakwambia ganda kwenye vitu vidogo. Hivi unajua chakula kina umuhimu gani mwilini, hasa chakula cha namna hii? Hivi wadogo wewe unaweza kuishi na Hamadi Kijicho kweli? Sana pata kesi kabisa nje nje wewe. Angalia sasa sijala kitu chochote. Unanishindisha njaa mimi sile biriani Sele kweli. Siku wewe utaona. Ana mtu huna hata huruma, yani kamekula chote. Hata kusema unibakishia hata nusu. Kweli Sele umekula chote. Kwa nia yako choo nikiangalie kwa macho nisiende chooni, si ndio? Niishie kukideki tu. Sawa Sele. Ukatili na roho mbaya watu nafundishwaga wenyewe. Mimi sitakusamehe kwenye kitu chochote. Nitakwambia ganda. Hapo nakugandua baada ya masaa 15 au 50. Na njaa yote nilionayo sasa kwa nimekula biriani.
Pole baba, ndio ukubwa huo.
Mtoto, samahani. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Mara, babu ni mwenyeji maeneo haya? Ah, sawa. Unapafahamu kwa kina Esther Gumbo?
Ni
Ganda. Mtoto mdogo wewe yako nepi, huwezi kushindana na si miamba mikubwa. Jali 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 zegesa. Serious. Mambo vipi ladies and gentlemen girl? Nimekusikia sana. Achana naye. Nimekusikia bwana unaulizia hapo. Sasa mzee Gumbo ana watoto wengi. Ana Rashid Gumbo kamzaa yeye. Ana Hasani Gumbo kamzaa yeye. Ana Esther, ana Chaburuma. Yaani wako watoto wengi wengi mno. Mimi nakuelekeza sasa mpaka historia yake naweza nikakupa. Ni tajiri na alikuwa tajiri na atazidi kuwa tajiri. Tajiri wa nini? Wa mawazo, akili. Unajua tajiri si fedha tu. Tajiri ni mambo mengi. Sasa nisikilize na kuelekeza. Na hii nimejitolea kwa sababu huwezi jua huyu mtoto atakutapeli ujue. Muangalie hivyo hivyo. Acha kumwangalia sana, acha. Mimi ndo namfahamu roho yake. Aka tumekuwa nako kana vitu vya ajabu ajabu, usione kameganda hivyo. Ukazani ni kawaida. We, niulize mimi yanayotukumba nyumbani. Unaweza ukakapeleka usiku kakakojowe. Acha yanayotokea ni makubwa, acha. Sasa mimi naomba nikusaidie. Unaona ule mwembe kule mbele kule? Angalia kule basi. Mimi nakula, unaona ule mwembe kule mbele kule?
Eh?
Kwa pale chini kuna nyumba kama ya blue blue hivi.
Utaiona wewe ingia tu geti lile lile la kwanza. Ya. Anaomba hiyo hela.
Hela gani?
Sasa kumbe unipe nini? Unipe mawe. Hapa mjini unafikiri kuna vya bure dada? We vipi wewe? Hi, kuna vya bure hapa mjini sasa wewe ina maana nifanye kazi ya kuumiza ili koo. Nikuelekeze sehemu bure wewe. Hebu nipe hiyo hela.
Pumbavu, nikuona nichukulia mimi wakuja, si ndio? Wewe vipi babu? Em, toka huko.
Hey, unanitukana? Nimekusamehe basi mimi namwachia Mungu. Bahati wewe nimekusamehe bure. Ganduka. Nimekuweza mchezo, ulitaka kuomba hela wewe.
Sio umeniweza, tumewezana.
Ulitaka uombe hela. Mimi kwambia uniwezi wewe, mimi master wewe. Na bado ndakukomesha wewe.
Leo hela umeipata.
Oh, haya.
Hela umeipata?
Hayo wewe unataka kulia wewe. Aka naomba lift. Kaka. Naomba lift naelekea hapo kona nyuma. Sawa, twende. Ah, sawa.
Ganda.
Oya, hiyo michezo gani unaletea mwanangu wewe? Hi? Unajua hiyo michezo mimi naijua ujue. Oya mwanangu. Oya. Wewe umekuja kuomba lift au umekuja kuniletea matatizo mimi? Wewe unataka kwenda pa. Basi haya, poa, panda basi tuondoke. Oya. Wewe vipi nyinyi? Hi? Oya, wewe nitakuchoma mbiso wa shingo ujue mimi. Wewe. Mbona na kifafa? Mbona umeganda?
Huyu vipi tena?
Sielewi, mimi naona kaganda tu hata simuelewi haya matatizo gani sijui. Kaomba lift vizuri hapa nimpelekee hapo, uwe mawangu tena unataka kuniponza.
Ganduka. Ah. Kumbe alikuwa anataka ambiwa aganduke. Pole baba kwa sababu umechelewa sana.
Tuondoke bwana.
Ah, we. Usiniletee michezo yenu ya kitoto. Kumbe mnacheza bwana. Wewe vipi?
Ah, nani mtoto? Haina shida.
Ah, achana na mimi wewe.
Haina shida na
Hii eti kakuacha. Yule alikuwa hata hana nia ya kukubeba.
Afu esere wewe. Naona sasa hivi tunazoeana vibaya. Kama michezo subiri tukachezee huko nyumbani. Yaani mtu anataka kunipa lift unajivaa unaweka kanda.
Akamcheza akakataa. Ulikuwa anataka kwenda wapi? Siende kwa miguu tu. Au mimi nikupe lift nikubebe. Eti joka.
Sehemu zingine sitaki kwa hiyo.
Mama. Mbona yule yangu pale anafanya nini? Kashafika huku tena anaanza kuangua na nini madafu yake.
Hivi ana akili timamu yule? What?
Ah. Wewe muache yule. Mimi namwazia. Ganda.
Shanza michezo yenu ya ajabu ni. Kwanza unanichelewesha safari zangu.
Nenda, nitakuja baadaye. Mwizi huyo.
We toka hapo wewe. We nakwambia toka hapo. Unajifanya chizi eh? Wewe ninaongea naona unajifanya kiziwi, si ndio? Tangu nipo kule nakwambia toka hapo, unajifanya sanamu. Ehe, unafanya nini hapa? Naongea na wewe unafanya nini hapa? Ah. Kiziwi, si ndio? Kwa hiyo sisi tunahangaika kupanda minazi, tumehangaika kuipalilia, nyinyi ndo mnakuja kula madafu, si ndio? Kwa hiyo sisi wapumbavu, nyinyi ndo mnaweza kula hii midafu, si ndivyo? Alafu mimi naongea na wewe unajifanya sanamu. Umeganda, si ndio? We mpumbavu wewe. We mshenzi wewe. Ah, unajizima data eh? Ngoja nikuwashie wifi.
Ganduka.
We mpumbavu eh? Naleta upumbavu hapa, potea. Potea.